Vizuri. Mlola mpo? Hiyo imekaa sawa. Sasa wazee wangu na mama zangu, habari za miaka mingi, mko sawa sawa? Na mie si jambo, nachechemea chechemea kidogo, lakini si jambo. Sasa nawashukuruni sana kwa mkutano huu, nawashukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Karibu tupotee, lakini angalau tumeweza kufika. Sasa ndugu zangu, tuna uchaguzi mkuu, na wakati wa uchaguzi mkuu kama huu tunataka tupate viongozi watakaotusaidia, sawa sawa. Tupate madiwani watakaopigania maslahi yetu kwenye halmashauri ya wilaya, sawa. Tupate mbunge atakayetusemea shida zetu bungeni, sawa. Na tupate rais ambaye atatutazama sisi wote nchi nzima, sawa. Nataka viongozi watakaotusaidia. Sasa nyie mnafahamu, kwa sababu maisha yenu hayana tofauti na maisha ya wananchi wengine wa Tanzania nzima wa vijijini, ni wakulima, sawa sawa. Na kila mahali ambapo nimepita, ndugu zangu, hii miezi mitatu hii, kila mahali ambapo nimepita nimeambiwa matatizo yale, barabara, huduma za afya, elimu, na vile vile nimeambiwa kwamba kuna manyanyaso mengi sana. Sasa yote haya, matatizo yote haya na mengine mengi ambayo hamjayataja kwenye hilo bango, ni matatizo yanayotokana na aina ya uongozi tulionao. Ukichagua viongozi wabaya, usitegemee matokeo mema. Ukichagua viongozi wasiotenda haki, usitegemee kutendewa haki. Mnanipata? Ukichagua viongozi walafi, usitegemee huduma bora za jamii. Sawa sawa. Sasa leo tumepishana na Rais Magufuli, anafanya mkutano Same, na naambiwa amepita amefanya mkutano pale chini Mombo, na ameambiwa mambo ya Mlalo ni mazuri kabisa. Mlola ya Mlola, samahani, ndiye mgeni. Ameambiwa mambo ya Mlola ni mazuri kabisa. Kumbe huku kuna hospitali zinafanya operesheni, Kumbe ninazungumza aliyoambiwa mtukufu Rais. Kumbe barabara zenu zinapitika, kumbe mna maji. Haya, nimewasikia. Tuelewane. Nachotaka kusema ni kwamba rais amedanganywa, au sio? Amedanganywa na nani kama sio viongozi tuliowapa kura? Ndio, picha zinachagua wenyewe, lakini sasa naomba niendelee. Kwa hiyo rais anadanganywa, anaambiwa mambo Mlola mazuri, wakati nyie mnafahamu mambo sio mazuri huko. Maji hakuna, hospitali shida, elimu ya watoto wetu shida kila mahali, barabara tabu. Mnanipata? Lakini yote yanatokana na aina ya uongozi tuliochagua. Mnanipata? Sasa kwenye uchaguzi mkuu huu turekebishe makosa tuliyoyafanya uchaguzi mkuu uliopita. Nyie mnafahamu miaka hii mitano tumeona mambo ya kutisha. Lini mliwahi kuona wabunge wanapigwa kama nilivyopigwa mimi?
Lini mliona wabunge wanavurugwa bungeni na kufungwa kama ilivyokuwa miaka hii mitano? Lini mmewahi kuona watu wakiuawa, wakiteswa, wakitekwa kama hii miaka mitano? Lini mmeona wafanyabiashara wakifilisiwa, watu wakifunguliwa makesi makubwa makubwa ya uongo kama hii miaka mitano? Mmewahi kuyaona haya? Yalikuwepo wakati wa Kikwete? Yalikuwepo wakati wa Mkapa? Kwa sababu ya aina ya uongozi tuliochagua mwaka 2015.